Hapa Kiganamo.
Kwa hiyo na wale wa upande wa kina mama, mama yenu amekuja kuwasalimia. Ehe, anaitwa Joyce Ndalichako, ni profesa, ni mbunge wetu wa Kasulu mjini. Wengine mmemsikia mjamuona, kwa hiyo leo mnamuona mama yetu.
Wenu. Na ndio maana nimeona ziara yangu ya kwanza kama sehemu ya kushukuru wananchi wa Kasulu kwa kunipigia kura, nianze na kina mama. Na nimeungana hapa na viongozi wa Umoja wa Wanawake katika wilaya yetu ya Kasulu kuonyesha kwamba tunashukuru na kuthamini mchango wa kina mama, na tumewaletea zawadi kidogo. Kwa hiyo naomba mpokee zawadi. Naomba hapa wako akina mama watano, niletee nguo tano kwa ajili ya watoto wa hapa. Wa kike wako wangapi? Wa kiume wangapi? Huyo wa kike.
Na huyu wa kike.
Wa kike wako
Na wewe
wa kike. Grace, naomba wapatie mche mmoja wa sabuni kumsaidia kina mama. Kimejaa, lakini mnapata watoto wazuri. Nawapongeza sana. Nimekuja kuwasalimia kina mama. Kwanza kuwapongeza kwa kupata watoto, na nimeona kama sehemu ya shukrani kwa wananchi wa Kasulu kwa kutupatia kura Chama cha Mapinduzi, kura nyingi kwa rais, kura nyingi kwangu mimi mbunge, lakini pia na madiwani. Tumepata madiwani 13 kati ya kata 15 za mji wetu wa Kasulu, na akina mama niliwaona jinsi ambavyo mlikuwa mnapambana.
Saidia. Kwa maana limekuwa kubwa kidogo na wanalala ni wawili. Kwa hiyo kwetu bado ni nafuu. Ila bado hatujafikia standard ile ambayo itapendeza kila mama alale kitanda chake peke yake.
Labda mimi niseme tu kwamba hiyo changamoto nimeiona kwa macho, na kwa sababu ndio sehemu yangu ya kwanza ambayo nimeanzia kazi, ni waahidi akina mama wenzangu. Na kama mnavyofahamu ni sera ya Chama cha Mapinduzi, na hata katika ilani yetu ya mwaka 2025 tumeonyesha kwamba tutaendelea kujenga vituo vya afya. Na katika wilaya yetu ya Kasulu, katika kipindi cha awamu ya kwanza ya rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, tulipata hiki kituo pekee. Lakini kitendo cha hiki kituo kujaa ni ushuhuda tosha wa mahitaji makubwa ya vituo vya afya katika mji wetu wa Kasulu. Kwa hiyo kina mama wenzangu, hilo nimelibeba na ni sehemu ya ahadi ambazo tumeziweka kwa wananchi kwenye ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Nitalisimamia kuhakikisha kwamba tunaanza kulitekeleza mapema iwezekanavyo, ili muweze akina mama waweze kujifungua katika mazingira ambayo watakuwa na nafasi zaidi. Na inawezekana kina mama wengine hawaji kwa sababu wanaona pamejaa. Pengine tukiwa na nafasi kubwa tutaendelea kupunguza vifo vya kina mama kwa kujifungua mahali palipo salama. Nawashukuru sana.
Lini Anderson ni mkazi wa Nyansha. Kiukweli tumefurahi kwa ujio wa mheshimiwa, tunafurahi kwa zawadi alizoweza kutusaidia kwa leo, tunamkaribisha sana.
Mimi naitwa Aneti Rafaeli Rumbila. Nilijifungua tarehe 15 mwezi wa 10.
Yule mama yangu aliyejifungua mapacha wanne yuko wapi? Hongera. Siku ile niliwashika wote watatu. Na mwingine? Na huyu hapa. Oh. Sasa leo siwezi, sijakaa. Siku ile nilikuwa nimekaa watatu nikamweka kwenye mapaja.
Yaani tunaomba kule aende kutuwakilisha, maana hapa kila kitu ni kununua. Tunaomba watuwezeshe, watuletee vifaa vingi katika hospitali yetu hii ya Kiganamo. Magloves sijui na vifaa vingine waga tunakuja navyo hapa kujifungua. Kwa hiyo tunamuomba anapokuwa ameenda kule bungeni atuwakilishe sisi wakina mama hapa Kiganamo tunapokuja kujifungua, ili tuwe tunakuta vifaa vyote viko hapa hapa.
Kwa hapa Kiganamo tunamshukuru mbunge wetu Ndalichako kwa kutupa zawadi ya baby show na kofia na socks. Lakini tunachomuomba atakapoenda bungeni Atusaidie sisi wamama wazazi kwa habari ya vitanda vya kujifungulia ni vichache, alafu na kwa habari ya sisi tuliotoka kujifungua tunalala tumebanana watatu au wanne.
Ninayo furaha kubwa leo kwa sababu nipo hospitali ya Kiganamo nikiwa na mbunge wa jimbo la Kasulu mjini ambaye ni mama akitembelea wanawake waliojifungua, wanawake ambao wamekuja kwenye huduma ya kliniki hapa Kiganamo. Tumefurahi sana na tumefurahishwa na kazi hii kwa sababu ni kazi yake ya kwanza tangu alipotoka kuapishwa Dodoma, ameona aanze na wanawake.
Mji wa Kasulu tuna kituo kimoja cha afya ambacho ni Kiganamo ambacho tulipata kwenye mgao wa fedha za ruzuku za serikali 2017. Tukajenga majengo matano, wodi ya wazazi, maabara, nyumba ya mganga, jiko pamoja na jengo la kuhifadhia maiti. Kwa hiyo tumeshukuru serikali kwa kutusaidia, maana yake siku za mwanzo tulikuwa na jengo moja dogo ambalo tulikuwa tunalala watu sita sita. Pia tumeona kwenye wodi zetu watu wanakaa wawili wawili mpaka watatu. Na inatokana kwamba mama ni wengi sana. Kwa mfano kama usiku wa kuamkia leo wajifunga wanawake 30. Bado operation bado na hao wengine bado ambao walikuwa wamelazwa. Kwa hiyo watu ni wengi sana ambao wanajifungua kituo chetu cha afya hapa Kiganamo. Pia mpango wa serikali. Kwa jengo letu moja liko hapa, tulikuwa tunasubiri hela za RBF tutapata. Kwa mpango wetu tulikuwa tukarabati jengo la moja ambalo lilikuwa condemned, tuweze kupata odi nyingine kubwa kwa ajili ya kina mama. Kwa hiyo tupate zile tutakarabati hilo jengo, na pia katika bajeti zetu serikali pia tunaweza tukakarabati majengo mengine yaweze kutusaidia katika kulaza hao kina mama ambao wanakaa wanadundikana katika chumba kimoja.
Katika kituo chetu tumepata wateja sasa hivi kuongezeka, na hii imetokana na uboreshaji wa majengo uliofanywa na serikali ya iliyoko madarakani. Kwa maana tulipata milioni 500 tukaboresha majengo ya huduma. Tulivyoboresha majengo ya huduma, kwa hiyo na huduma kwa ujumla zimeboreka. Kwa hiyo wateja wengi wameamua kuja kuzalia kituoni. Kwetu sisi ni furaha. Japo changamoto ya watumishi iko pale pale, na bado hata hao kuongezeka kwao, lile jengo japo lionekana kubwa limeonekana tena bado ni dogo. Kwa hiyo inafika baadhi ya siku wanalala wawili, ikifika asubuhi baada ya kujifungua. Kwa hiyo tulichokifanyia kazi mpaka sasa hivi kama kituo ni kuwahusisha wadau na serikali kwa ujumla kwamba tunahitaji jengo lingine kwa ajili ya wagonjwa ambao wamejifungua ili waweze kulala kwa nafasi.
Tuna maoni. Maoni yetu tulikuwa tunaomba msaada wa kuongezea wafanyakazi, kwa sababu hapa tunapokaa tunafanya kazi kwa muda mrefu, wamama hao na wababa wanachelewa hata kurudi nyumbani. Kwa tunafanya kazi, tunaomba na vituo pia viongezwe. Kwa mfano wengine wanatoka mbali kama Mbianda, Nyasha, huko Mrusi. Kwa hiyo tulikuwa tunapenda msaada huo. Wengine wanatoka huko, wanatoka Muhunga. Kuna wengine baadhi wanakuja hapa kwa ajili ya kuhitaji huduma ya kuchekiwa afya ya maambukizi ya virusi vya ukimwi, kwa sababu vifaa kule wanakuwa hawana.
Kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumemaliza uchaguzi katika amani na Chama cha Mapinduzi kimeendelea kuaminiwa. Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli amepata kura nyingi za kishindo, haijawahi kutokea katika historia ya Tanzania. Rais ambaye anakuwa anagombea kwa mara ya pili kupata kura nyingi ambazo ni katika historia ya nchi yetu hakuna rais ambaye amekwishapata asilimia 89.4 kama alizopata rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Lakini pia mimi ndio nimeingia kwenye jimbo kwa mara ya kwanza. Nilikuwa mbunge wa kuteuliwa na mwaka hii 2020 nikaomba ridhaa ya wanakasulu niwe mbunge wao wa jimbo. Kwa mara ya kwanza nikiwa nagombea katika jimbo nimeweza kupata asilimia 89.2. Ni imani kubwa sana ambayo wananchi wa Kasulu wameionyesha, na akina mama walikuwa mstari wa mbele sana katika kampeni, kukipigia kampeni Chama cha Mapinduzi, lakini pia kuhamasisha hata vijana na akina baba kujitokeza. Lakini niseme kwa ujumla nimeungwa mkono na watu wote, na ndio maana asilimia ni kubwa. Akina baba, vijana, wazee Makundi yote kwa kweli yamenipokea kwa mikono miwili, wafanyabiashara. Kwa hiyo sasa nimeona tu nianzie kwa mama, kwa sababu mama naye pia huku ndio anayebeba familia. Kwa hiyo ukimwona mama umeiona familia. Naamini hata akina baba watafurahi kuona kwamba nimeanza kazi yangu kwa kuwaona akina mama. Lakini kubwa kilichonisukuma, sisi tunaamini kwamba watoto ni baraka. Kwa hiyo sasa, kwa sababu nilikuwa nashukuru, nimeona shukurani yangu nielekeze kwa watoto, kwa sababu watoto ni baraka, watoto ni neema. Kwa hiyo naamini kwamba kupitia kwa watoto ambao sasa lazima nipite kwa wazazi wao, baraka itakuwa imepokelewa. Na kwa sababu hiyo hata siwezi kusema thamani ya vitu nilivyovitoa, kwa sababu ni sadaka. Nimetoa sadaka ya shukrani kwa wananchi wa Kasulu kwa kuniamini. Nimetoa sadaka kwa kukiamini Chama cha Mapinduzi, kwa kumpa rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kura nyingi hapa katika mji wetu wa Kasulu. Ndio maana asilimia zake nilikuwa nazichanganya na asilimia za kitaifa, alipata takriban asilimia 89.8. Kwa hiyo ni kura nyingi kuliko hata wastani wa kitaifa. Kwa hiyo inaonyesha wananchi wa Kasulu kwa kweli wameikubali kazi ya Mheshimiwa Rais wetu. Lakini kubwa zaidi kilichonisukuma, ninatambua kwamba mojawapo ya changamoto ambazo nilikuwa naeleza kwenye kampeni ni uhaba wa vituo vya afya. Katika mji wetu wa Kasulu tuna kituo kimoja tu cha afya, kituo cha Kiganamo, ambacho ndipo tulipoanzia shughuli yetu. Tumeshuhudia jinsi gani kuna kina mama wengi, msongamano mkubwa. Eneo lile pale halitoshi. Wakina mama wanaokwenda kujifungua pale ni wengi kwa sababu kata nyingine hazina vituo vya afya. Kwa hiyo kwa sababu katika ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi swala la afya limepewa kipaumbele na ujenzi wa vituo vya afya vimewekewa kipaumbele, na hata tumeshuhudia kwamba kile kituo cha Kiganamo kilijengwa mwaka 2017. Kwa hiyo mtu anaweza akaona kwamba kabla ya hapo ilikuwa inakuwaje, maana kituo kile kipo lakini bado msongamano ni mkubwa namna hiyo. Kwa hiyo mojawapo ya kazi ambayo nitaifanya ya kuwakilisha wananchi wa Kasulu ni kuhakikisha tunapata vituo vingine vya afya. Kile kituo cha afya kimezidiwa na ni dhahiri kwamba inahitajika wodi nyingine ili akina mama wanapojifungua. Tumeona kwamba baadhi ya akina mama kuna msongamano kule kwenye wodi. Kwa hiyo kitu ambacho kinahitajika na ambacho nitaenda kukisemea ili serikali ione umuhimu na kipaumbele kukifanya mapema ni kuongeza wodi katika kile kituo cha Kiganamo ili kiendelee kutoa huduma, lakini pia kuna umuhimu wa kuongeza vituo vingine vya afya. Ukiongeza vituo vya afya, kwa mfano maeneo ya Muhunga, Muganza kule kukawa na kituo, au Heru Juu Center kule Milimani, ukaongeza na kituo kingine maeneo ya Murufiti na Nyumbigwa, tayari utakuwa umepunguza mzigo ambao kituo cha afya cha Kiganamo kinabeba, sababu kinabeba mzigo mzito kwa kuwa ni kituo pekee tulichonacho katika halmashauri yetu ya wilaya yetu ya Kasulu mjini.
Juhudi za maendeleo sasa kwa wakina mama ambao wanakusikiliza kwa sasa kwa mji wa Kasulu.
Kwanza akina mama ni watu ambao wanajituma na wanafanya kazi vizuri, lakini pia hapa katika mji wetu wa Kasulu na hata alivyokuja Mheshimiwa Rais nilizungumzia changamoto ya maji. Naomba tu niwahakikishie wana Kasulu tuko kazini, tunafanya kazi ya kuhakikisha kwamba tatizo la maji tunalitatua, na tumeanza kufanyia kazi kata ya Kumnyika na kata ya Ruhita. Kwa hiyo tayari wataalamu wamekwisha kwenda kwenye kata hizi mbili kwenda kupima na kuangalia uwezekano wa kutatua tatizo la maji, hata kama kwa kuanzia angalau tuanze kuwa na visima wakati suluhisho la kudumu linafanyiwa kazi. Kwa hiyo hilo ni swala ambalo tukilifanya tutakuwa tumepunguza mzigo kwa kina mama, kwa sababu unaona kina mama wa Kasulu wanafanya kazi sana. Ni wakulima wazuri, ni wafanyabiashara wazuri, ni wajasiriamali wazuri, lakini wanapoteza muda mwingi sana katika kutafuta maji. Kwa hiyo tukiondolea hiyo adha ya kutafuta maji, tutawapa muda mwingi zaidi wa kushiriki katika shughuli za kiuchumi.